Tamko hilo la wizara limetolewa na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri alipokutana na watendaji wa Baraza la Mitihani Zanzibar na kueleza kuwa kitendo hicho cha kukosa maadili kimeiweka jamii katika mazingira magumu kutokana na jitihada kubwa iliyochukua ya kufanya maandalizi kwa watoto wao ili waweze kushiriki vyema katika mtihani yao.
Kukosekana na kupungua kwa maadili miongoni mwa watendaji wa wizara na hata miongoni mwa wananchi na hata miongoni mwa wanafunzi. Na mwalimu aliyelelewa vyema kimaadili hatamani kuona mtihani kabla wakati wake. Seuze kutamani kutaka kumsaidia mwanafunzi. Afisa baraza aliyelelewa vyema kimaadili naye pia hatamani kutaka kutoa mitihani kabla wakati wake.
Akionyesha kutoridhishwa na tukio hilo la kuvuja kwa mitihani, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema mitihani ndiyo kipimo kinachopelekea taifa kupata wataalamu wenye sifa. Hivyo kuvuja kwa mitihani kutapelekea kupata watendaji waliofaulu kwa kufanya udanganyifu.
Kwa hiyo tunaomba sana jamani, uaminifu ndio kitu cha kwanza na cha muhimu sana, lakini kubwa uzalendo. Ukiwa mzalendo unajali nchi yako, unajali vijana wako, unajali taifa hili, kuona kwamba kama wewe umeweza kufanikiwa kusoma ukasomeshwa mpaka kufika ulipofika, na ili taifa jingine ambalo tunaliandaa linataka wataalamu kama hawa ambao wamepita kwa njia hiyo hiyo, sio kwa njia ya kufanya mitihani ya udanganyifu.
Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Mitihani Zanzibar Ndugu Zuberi Juma Khamis amesema wataandaa mikakati kuhakikisha kuwa tukio kama hilo halitojirudia.
Ili kuhakikisha kwamba tatizo kama hili haliwezi kutokea tena. Pamoja na kwamba tunahakikisha hivyo, lakini pia juhudi zitaongezeka zaidi.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.